Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arrafa awliyaahu ghawaila dunya wa afataha wa kashafa lahum an uyubiha wa auratiha hatta nadharu fiha fi shawahidiha wa ayatiha wa wazanu bihasanatiha wa sayiatiha faalimu annahu la yazidu munkaraha ala maarufiha. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu tukufu kabisa pendwa Alhidaya, leo nitazungumzia kuhusiana na fadilatu rizqi lhalal, kuhusiana na ubora wa riziki ya halali. Kwa nini nizungumzie mada hiyo? Kwa sababu leo ndugu zangu, watu wengi sana hawajali kuhusiana na jambo la riziki. Wao wanatafuta riziki kwa njia yoyote, na pengine kuna wengine hawakusudii, lakini wengine wanakusudia haswa. Mtu hufika kusema kwamba mimi bwana natafuta riziki kwa njia yoyote. Kwa hiyo hilo ndio limenivuta leo kwamba lazima nizungumzie kuhusiana na ubaya wa kutafuta riziki ya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Mu'minin anasema kulu minat-tayyibati wa'malu salihat, kwamba kuleni katika vitu vizuri na wa'malu salihan, na fanyeni mambo mema. Wanasema amru bil halali qabla al-amal, hii amri ya kufanya halali ni kabla ya kufanya haya matendo. Kabla mtu hajaswali, hajafunga, hajatoa zaka, anatakiwa ale halali ili amali zake ziweze kukubaliwa. Na imepokewa kwamba katika mambo yanayosababisha mtu akubaliwe dua ni kula riziki ya halali. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Al-Baqara, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, na msile mali zenu kati yenu kwa batili. Lakini vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwa kwamba yeye amesema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul halali faridatun ala kulli muslimin, kutafuta riziki ya halali ni jambo la faradhi mno kwa kila Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man saa ala iyalihi min hilihi fahuwa kalmujahidi fi sabilillah, mwenye kuhangaika yani kwa wanawe kuwatafutia riziki ya halali, huyu ni kama mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile akasema wa man talaba dunya halalan fi afafin kana fi darajati shuhada, yoyote mwenye kutafuta dunia kwa njia ya halali akiwa kwenye kujichunga, amekuwa yuko katika daraja la watu ambao kwamba ni mashahidi. Na vile vile mtu anasema man akala halal, mwenye kula halali 40 yauman, siku 40, basi ni kwamba nawara Allahu qalbahu wa ajra yanabia alhikma min qalbihi ala lisanihi, hutia nuru Mwenyezi Mungu katika moyo wake. Mwenye kula halali, mwenye kula vya halali kwa muda wa siku 40, basi Mwenyezi Mungu anatia katika moyo wake yanabia alhikma, yani chimbuko la hikma katika moyo wake na juu ya ulimi wake. Ulimi wake lazima utatamka mambo yaliyo mazuri. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusiana na kutahadharisha kula vyakula vya haramu, akasema kullu lahamin nabata min haramin fannaru aulabi, kila nyama ambayo imeota kwa sababu ya haramu, basi nyama hiyo moto ni bora kwa nyama hiyo kuichoma. Yaani mtu yoyote ambaye amekula haramu halafu ikawa katika mwili wake nyama zinakuwa kutokana na vyakula vile, basi nyama ile iliyoota iliyonenepa kwa sababu ya haramu, moto ni halali yake nyama ile kuila. Na Mtume anasema man lam yubal min aina iktasaba, min aina iktasaba almala Lam yubali llahu min aina adkhalahu nnara, yoyote ambaye hajali kwamba ni sehemu gani anaichuma mali, basi ni katika haramu au ni katika halali, basi Mwenyezi Mungu hatajali naye ni katika moto wa mtindo gani, moto aina gani atakwenda kumtumbukiza. Ndugu zangu, twende katika aqwalul ulama, twende katika athar, yani maneno ya wanachuoni. Amesema mwanachuoni mmoja mcha Mungu Sufyanu Thauri radhiyallahu anhu, anasema man anfaqa min alharami fi taati llahi kana kaman tahara thauba annajisa bilbauli wa thaubu najisu la yutahiruhu illa almau. Anasema mwanachuoni Sufyani Thauri kwamba anasema ya kwamba mwenye kutoa akatoa sadaka au akalisha watu kwa sadaka ambayo imepatikana kwa haramu, anasema huyu ni kama mtu ambaye anaitwaharisha nguo iliyo najisi tena kwa kuiosha na mkojo, na ile hali inajulikana kwamba nguo iliyo najisi la yutahiruhu illa almau, haiwezi ikaitwaharisha ila maji. Maji ndiyo yanaweza kuitwaharisha nguo iliyokuwa ina najisi. Sasa huyo anayetoa sadaka anajenga msikiti, analisha mayatima, lakini anatumia kutoa kwa chumo ambalo ni la haramu. Huu ni kama mtu anayetoharisha nguo kwa mkojo. Lakini vile vile wanasema wayuqalu, husemwa man akala shubha 40 yauman adhlama qalbahu, mwenye kula chakula cha shubha chenye kutatiza ambacho hajui kwamba kimepatikana kwa halali au kwa haramu, muda wa siku 40, adhlama qalbahu, Mwenyezi Mungu anatia giza katika moyo wake. Na amesema mwanachuoni mmoja Sahal, anasema man akala alharama aswat jawarihuhu shaa am aba alima am lam ya'lam, mtu ambaye kwamba anakula haramu basi ni kwamba viungo vyake vimeaswi kwa kule kula haramu, na ametaka hivyo ndio hivyo, na kama hakutaka ndio hivyo hivyo, amejua hilo ni sawa au hakujua, lakini afahamu kwamba viungo vyote vimemwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kula haramu. Kwa ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi, lakini leo utaishia hapo. Tutaendelea katika maudhui hii katika siku nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.